Yes, ndugu mtazamaji, nimeamua sasa nikulete mahali penyewe kabisa, maana hapa milima ndio inaonekana vizuri. Hii ni milima ambayo huwa inatoa moshi kama jinsi ambavyo unavyoona. Nilipotoka ni kwenye mlima ule kule. Sasa hii milima mingine hii ni milima ambayo inatoa moshi. Yaani kuanzia huu ukanda wote huu ni milima tupu kama unavyoiona. Yaani huku ni mwendo wa moshi sasa. Yaani mawingu huwa yanakutana na milima. Mawingu yetu yale yanakutana na milima, na hizi ice zinaenda madizini pia. Nadhani na natumaini ya kwamba unaiona vizuri kabisa milima yetu ile pale. Kama ule pale ndo unatoa moshi sana ule. Au sio bwana? Na kuleta Morogoro bila nauli. Wewe baki Dar es Salaam tu, baki tu mikoani, kazi yako ni kulike, comment, share, subscribe ili mambo yote yakae sawa. Na kupeleka kila mahali ambapo unapozania kwa kwamba huwezi kufika. Lakini pia utafika kwa gharama ya bando lako tu. Yeah. Yes, hii ni Moro, mji kasoro bahari wenyewe wanaita. Haya bwana, waache waite bwana, ni halali yao kwa sababu Morogoro bwana ni mji ambao upo fresh sana. Yeah, okay, nilipita pia Morogoro, ilikuwa ni usiku, nilipenda sana ni shoot clip ya pale lakini ikashindikana. Morogoro nao ni Morogoro kubwa sana, ni mji mkubwa kweli. Acha tu wauite ya kwa kwamba ni mji kasoro bahari, ni mji mkubwa sana mji wa Morogoro. Lakini pia nitapata nafasi, nitaenda mpaka pale, nitaenda kushuti mazingira ili pia Morogoro mjini pia upate kuiona. Ila ukanda wa Morogoro mjini pale kuna milima mirefu sasa zaidi ya hii. Kuna milima mirefu sana Morogoro mjini, yani mirefu mno, mirefu. Yaani hii inaweza kaingia hata mara nne, mara tatu, yani kiasi kwamba ukiangalia mlima unaweza kusema ha, hivi mtu anaweza kapanda mpaka mwisho kule, lakini jibu ni kwamba mtu hawezi akafika kule. So unaiona hivi. Yaani ukanda wote wa huku ni milima mitupu. Milima mwanzo mwisho. Ni milima mwanzo mwisho. Ni milima mwanzo mwisho. Lakini pia kitu kingine ambacho nimependa Morogoro. Morogoro bwana, yani kilimo huwa kikatiki. Muda wote watu wanalima. Kwa sababu hii milima huwa kama nilivyokuambia mwanzoni, hii milima huwa inatoa maji. Na kwenda kule mbele kule kuna mlima ule ambao umefunikwa sana mawingu ule, huo unatoa maji. Sasa ukitoa maji, maji hayo huwa yanatiririka na kuja mpaka humu bondeni. Kwa hiyo wakulima wao wanalima kama hivyo unavyoona sasa hivi wamelima mipunga hiyo. Wao wanalima, yani huko wanalima kiangazi, wanalima masika pia. Maisha yanaendelea. Upande wa huku kama kawaida ndizi zetu zile nilizokuwa nakwambia kwamba huku wanalima sana nini? Wanalima sana ndizi. Kilimo cha ndizi ndo kimetawala sana hapa Morogoro. Yes. Ni mwendo wa mpunga, mwendo wa minazi, mwendo wa ndizi, alafu milima moshi. Hapo sasa utajiongeza mwenyewe. Ya kuwa kwamba je, yakitokea hayo nini kinachotokea kama sio shibe ya kwenda mbele. Ni mwendo wa shibe tu kwa muda wote, hakuna njaa kama Dar es Salaam. Dar es Salaam watu wanalialia njaa, lakini watu huku wanaenjoy na maisha yao na ndizi zao, wanaenjoy na mpunga wao na milima yao yenye moshi kama hivi. Kipenzi changu, mtazamaji wangu wewe ambaye unanifuatiliaga sana, kama upo mikoani una nia sana ya kulima, una hamu sana ya kulima, hebu usichelewe huko ulipo.
Yes, unaweza ukaingia hapa Morogoro kwa sababu kuu nani, kwa sababu nauli ya hapa Morogoro sio ndefu sana kusema labda kama unataka kwenda nje, sijui process nyingi, si mpaka ukate visa nini. Unaona hapa hakuna cha visa, hapa nauli yako ndogo tu 50,000, 70,000, hata 100,000. Unakuja unajichimbia zako machimbo, kuna lima mpunga wako. Baada ya miaka 2, yaani wewe tena sio yule wa kipindi kile, unakuwa ni mtu mwingine kabisa, unakuwa ni mtu mwingine kabisa. Ila mimi tu nilikimbia kulima kwa sababu mimi ni mvivu, sasa je, najijua mwana, sikudanganya, mimi mvivu wa kulima bwana, ndio maana nilikimbia huku, sema acha nisogee mbele kule, kwa sababu mimi ni mtu wa biashara. Ila kama wewe ni mkulima unaweza ukasogea hapo kalima, fursa ni hizi, mpunga huu hapa kama unavyoona, watu wanapiga hela hapa, watu wanapiga hela kiangazi, masika, mwendo wa kula hela tu. Sasa kama neema ya maji ipo, nini tena nafikiri? Kama neema ya maji ipo, watu wanaenjoy na maisha yao, wanapata pesa zao za kwenye mpunga wao, watu wanapata pesa kwenye ndizi zao, maisha yanasogea kabisa yeah. Maisha yanasogea, alafu na maisha yanaenda fresh. Alafu umeng'ang'ania kwenye mkoa wako ambao hautoi nani riziki. Achana na huo mkoa, maisha usiyazoee bro. Ukitaka kutoboa inatakiwa ujitose, ukitaka kutoboa inatakiwa pia ujikane mwenyewe ya ubebe msalaba wako wewe mwenyewe na kuingia sehemu ambayo ina riziki kama sehemu hizi hapa. Mbona ukija hapa Morogoro freshi, lakini pia hata wewe mwenyewe nadhani wago unasikia kwenye taarifa za habari maredioni na nini, wakiwa wanatangaza, wakiwa wanaitangaza Morogoro. Yaani huku ni furu mwendo wa kula yeah. Kama sasa hivi unaona pia mahindi hapa watu wanakula tu huku, watu hawana njaa kama Dar es Salaam. Unajua bwana, katika mikoa yote ya mkoa wa Dar es Salaam ndio mkoa una njaa sana kwa watu wavivu ambao hawana kazi, ambao hawataki kufanya kazi. Ila kwa mtu mpambanaji pia Dar es Salaam ni mji mmoja mzuri sana kwa sababu ni mji wa kibiashara. Ya, lakini kwa mtu mvivu yeye ni mwendo wa njaa kila wakati, kila wakati analia njaa kwa sababu ni mvivu, hataki kufanya kazi. Lakini ukijituma Dar es Salaam, Dar es Salaam ni pazuri sana kwa sababu starehe zote zipo kule, kila kitu kipo kule ya. Unaweza ukafanya kama unavyotaka, alafu na maisha yakaenda fresh, ila tu usiwe mvivu. Piga kazi, mtoto wa kiume, hela mbele, halafu maisha mengine yaendelee. Yeah. Ya okay, ndugu mtazamaji, mahali popote ambapo ulipo kabisa, tena kuja live mbele yako kwa sababu ya kukuonyesha milima inayotoa moshi, milima ya Uluguru. Mahali popote ambapo unaponitazama kutoka ndani ya nchi, kutoka mkoa wowote ule, nadhani ya kwamba utakuwa umeshajifunza mambo mengi ambayo yanaendelea hapa Morogoro. Morogoro wanalima mahindi, wanalima mpunga, lakini ndizi kwa sana. Maji hayakatiki muda wowote. We kama una nia ya kulima, toka huko ulipo bro, njoo hapa Morogoro ili upate fursa na maisha yakae fresh. Yes, nilipenda sana kushare na wewe kwa kitu hiki kidogo. Next time, wakati mwingine, Mungu akulinde, ubaki salama, tuweze kukutana tena siku nyingine. Bye bye.